One segment. Nikizungumzia musically, nikizungumzia Ramsoh Latinho, mtu mwema, acha niseme mtu mwema, mtu mwema in terms kwamba ni kioo cha jamii, mtu mwema kioo cha jamii, na pia sauti ya mtaa, nitasema hivyo. Mtu mwema of course utakuwa unaelewa ni mtu wa watu, unanielewa? Ni mtu tu fulani easy na niko real. Kwenye industry ya music professional, mimi nilianza 2012 ambao niliweza kurelease track inaitwa Replay, nikatoa na nyingine inaitwa Masantula. Nilikuwa under record label ambayo ilikuwa pia ina upcome. Then 2013 mwishoni ilikuwa ni wakati wa election, nilirelease song, a peace song inaitwa Aman featuring Kenyan artist pia hapa. Then from there nilikwama kidogo kwa sababu ya life na nini, life ilinichanganya. Unajua originality yangu mimi kabisa ni TZ, even though nimekuwa kama artist wa huku na nimegrow huku, nimekuwa huku muda mrefu pia na najulikana kama artist wa huku. Umelemewa na life, life ya town, watu wengi wanaelewa mahustlers. Umefungiwa padlock na nini, uko na kile life, landlord anafunga, unakuja unaikata, unaweka yako ndio yake nyingine, au mpaka anachomelea. So nikaamua kurudi home. Nilitake some years nikiwa sifanyi music, lakini nilikuwa naendelea kurecord na different producers wakina Dunga na producers wengine Bongo, kwa sababu music ni kitu ambacho nilinotice na kipenda na ni kitu pekee ambacho niliona kinaweza kunisaidia kwenye life yangu, kikanitoa step hii nilipo mpaka step nyingine kuwa mtu fulani. So nilibidi nirudi home, nikatulia 2013, 2014, 2015 sikufanya kitu. So 2015 mwishoni nika release track ambayo inaitwa Sana, ambazo one of track ambayo pia zimefanya vizuri. Hii ni sauti ya mtaa inayopendwa na wengi, inayopenya kila kona na kusikizwa kwingi, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeze, ile pa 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 pa. Nakwambia nafanya vitu ambavyo vina make sense kwa jamii, wasanii fake wana tensi, hausikii vitu vimepanda bei, sio sukari unga, wengine hata wongei kuto wanimba mandombo lo, sijui na lingo kuvunja shingo kikanga vo. So nilihusisha pale viongozi, mtu kama Magufuli, tuongoze kama Gaddafi RIP alikuwa bado yuko hai. Nikahusisha mtu kama Uhuru na Museveni, punguzeni walafi serikalini ili mambo yawe masafi safi. Kiba akarekodi Wasafi. Tukatoka katika ile chapter Sauti ya Mtaa. Reason ya kufanya Sauti ya Mtaa, nilikuwa naona life ambayo mimi naipitia mtaani ile original, unanielewa? Na ile video nilifanya na Street Boys ambao nimewahi kuishi nao huku mtaani side za Zimmerman 44 Roysambu kule, kuleta ule uhalisia, yani wale boys ni boys ambao mimi wana motivate, muda mwingine naenda kuwapatia education waachane na hizi guns na hizi drugs. So Sauti ya Mtaa nilikuwa natoa matatizo ambayo yako mtaani, kuipaza sauti ya mtaa, na ndo hiyo inakuwa ni azima yangu kubwa kwenye music, unanielewa? So nakwambia nikiongelea mapenzi wataniona mshenzi, maana umenichanganya umenikanganya. So after Addicted, mimi ni mtu ambao mziki wangu niliweka kwa mind, no matter nitafanya commercial music na mziki gani, lazima nitarudi chini niangalie society yangu, watu wangu mtaani nilipotoka na real life ambao naishi na jamii inayonizunguka niweze kuaddress, kwa sababu mwanamuziki ni kioo cha jamii. Ni mtu azima yangu inafaa ni educate, ni motivate watu, unanielewa? Sio tu mimi nipige pesa alafu ni nisepe, unanielewa? Situmii nguvu zangu yani fitness kuwanyanyasa wale wengine wenye weakness. Mimi mzazi asipenda damage, ndio maana daily nawapa watoto knowledge. So nakwambia kazi yangu usanii, kioo cha jamii, kutwa nawaelimisha, burudisha, kuhakikisha mko sawa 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 sawa. Nakwambia sometimes life ni funny. Najua nikiwaambia 6 inaweza kuwa 9 kwangu, mtasema haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini wakati hata Obama alichukua urais Marekani? Wenye chuki mashakani, mkipinga pia ni poa tu, hata Mungu pingwa na shetani, kizuri hakikosi upinzani. So ile ngoma ilikuwa pia ni kuwapatia hope na kueducate. Kuna aina knowledge fulani za maneno ambazo mtu anaweza fikiria mara mara mbili, unanielewa?
Challenge yangu ambayo imekuja mwanzo ilikuwa ni labda kupromote music, kupata connection za media na vitu kama hivyo, kufikishia watu muziki. Hiyo nikaipata sehemu nikawa napewa support, lakini challenge kubwa hadi sasa ambayo inafanyaga naona inanikwamisha ni packaging ya videos, haswa video audios at least naweza ni huwa na manage ku afford, lakini packaging ya video, kufanya video ambayo unaona ina Ramsoh Latinho ashafika standard hii, anafaa kufanya kitu fulani. Unajua hata watu wakikusupport wanataka kuona ukigrow, so ile ndo challenge yangu naweza sema kubwa sana sasa hivi. Nikishamaliza ya video ni challenge ya marketing sasa. Sidhani kama kwa hii dunia kuna kitu unaweza ukakifanya peke yako na ikabaki peke yako, inakuwa ni hard. Watu hufanya fusion, unanielewa? Hata kama ni kwenye instrument au kuimba ni music tu, kwa sababu mimi huwa sky pia nikaangalia mtu fulani anafanya muziki fulani ndo nikafanye. Zingine zinakujaga ni feelings tu, but originality yangu ambayo naiwekaga hapo, ambayo nataka kuweka labda sasa katika uandishi na message, unaelewa? Hata hii ndo nije nijiite the African Latino au Ramsoh Latinho, reason ilikuwa kuna some flows pia ambazo nakuwa nazo tofauti kwa watu ambao wanajua wanafuatilia, wanaweza notice, unaelewa? Na kuna style ya music ambayo inakuwa pia utasikia, unasikia different, unaweza sikia kama inaweza isikubambe, lakini when you listen muziki wangu unaweza ona kama mtu ana uniqueness fulani mpya mpya fulani tofauti, labda na kufananisha sauti sijui huwa anapata challenge ya mtu, oh, ana rap kama mtu fulani au anaimba kama mtu, sauti yake inakaa hiyo, wao wana change kwa sababu pia wao si ni ndugu yangu, tumezaliwa nao sehemu moja, lakini kuna originality yangu ambayo ninao katika skills, especially kija talent yangu mimi niko na more skills, yani unanielewa, skills yangu ndio zinaweza niletea utofauti mkubwa, kwa sababu naweza kufanya ngoma moja na nikachange hata mara kadhaa, yani kuna skills pale ambazo nimezi perfect. Kwa hiyo sio rahisi, hii journey sio rahisi na pia sio pagumu, unanielewa? Naposema pana nia pana njia, ina maana music, kitu ya kwanza lazima uanze na passion. Lazima uanze na passion, kitu ambacho unakipenda, unahisi kinakusumbua, so that unaweza kuwa na uvumilivu katika hii journey. Hata journey ikiwa ndefu, unaweza ukavumilia, ukawa unaweza kufocus na plan zako ulizoziweka na goals zako. So mimi nitamwambia make sure passion iko, usikate tamaa. Na kwenye life wanasema success ni process. Huwezi kuanza leo pap ukazaliwa mtoto leo na ukakimbia, ukatembea ukakimbia, wewe utakuwa kilema, unanielewa? So ili usiwe kilema, lazima utaanza kutambaa, utaanza kukaa uje kutambaa. So unaenda, success ni process. The more unaenda hivi, the way unaenda steps, una grow mind, unapata experience na unajua mbona unaenda kwenye focus yako. My baby girl killer, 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 killer. So unaweza ukatafuta Killer. Kuna new track pia inaitwa Shugwe, nimefanya na ambazo ziko kwenye album ya The Nyaturu Legend, nimefanya na artist kutoka Burundi, ni producer pia. Na kuna track inaitwa Mtaalamu wa Rap or Knowledge.
Mugisha.
Hizo songs make sure unazitafuta na album ya The Nyaturu Legend uweze kuongeza knowledge na upate burudani kwenye maisha yako, maisha yaendelee, au sio? So huku mtaani tunasemaga hivyo, yani imeisha hivyo.
Wow, amazing, amazing, amazing. Najua hapo sasa mshaji mnajua ni nani? Yeah, you all know him very well. Na kama hamjui, well, this is the place where you get to know people, yeah? Na unasikia vile ametuambia, mimi personally amenimotivate kuanzisha hii wiki because yo, I really needed it.
Mimi ameniingisha kwa sherehe.
Thank you, Charlie. Ameingiza kwa sherehe.
Eh.
Ai, aje sasa.
It's December.
Wewe, walai, December.
It's December. Come on. Bar. BAR.
And you know this guy, is saying things like that and he doesn't even partake.
It's December.
He doesn't even partake. Yeah? Big shout out to each and every one of you all for tuning in, maze. Talk to us, keep talking to us hapo maze kwenye socials. Hashtag ile tunatumia ni #AttitudeKE.